The show.
Huyu ni kijana ambaye alitakiwa kunyongwa kama ambavyo operesheni ya waziri wa sheria Mutamba ambavyo imeendelea kufanyiwa kazi huko nchini Kongo. Sasa hapo unavyomtizama ana furaha, lakini pia familia yake ina furaha kwa sababu ameweza kushinda kesi na ameachiwa, kwa sababu ambacho unatakiwa kifahamu, mpaka sasa kesi bado zinaendelea kusikilizwa. Sio wote ambao wanapelekwa kwenye gereza lile ambalo wanasubiriwa kunyongwa au kuuawa kutokana na adhabu ambayo inasemwa kwamba lazima itekelezwe. Kuna baadhi ambayo kesi zao zinaendelea, mawakili wanaendelea kufanya kazi zao, na kesi hizi zinasikilizwa wazi kabisa kwenye uwanja wa wazi kama ambavyo umekuwa ukiona video mbalimbali nikiweza kukuletea. Sasa kwa sababu operation bado inaendelea, kuna hii video ambayo pia unaitizama hapa. Hawa ni kuluna wengine au vijana wa Kongo ambao wamekuwa ni wahalifu, ambapo nao pia wameweza kukamatwa kwa makosa yale yale ya kupora na kuwapiga raia wema. Sasa hawa wameweza kwanza kuna mmoja hapa kaweza kuteka gari, lakini pia kuna mwingine kaweza kuiba simu hapa. Hasa hapa polisi wanaeleza namna ambavyo wamewakamata. Na hawa wote sasa, kuna baadhi, kama ulikuwa unafuatilia vizuri, kuna baadhi ambao wanapelekwa moja kwa moja kwenye gereza huko Eganga, lakini pia kuna baadhi ambao kesi zao zinabidi zisikilizwe kulingana na aina ya makosa. Ndio kama ambavyo umeweza kumtizama huyo kijana hapo, yeye ameweza kuweza kushinda kesi yake na ameweza kuachiwa huru, na kama ambavyo unaona pia amefurahi na mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo operation bado inaendelea, na hawa ndio vijana wengine tena ambapo hukumu yao ni kama ile ya wengine, hukumu yao ni ya kifo. Na mzozo umekuwa mkubwa sana. Nimefuatilia pia namna ambavyo rais wa Burkina Faso, namna ambavyo Bwana Traore, rais ambaye amekuwa anavutia watu wengi sana, yani rais anaitwa ni Francis Traore, anawavutia watu wengi sana, namna ambavyo amekuwa akifanya utendaji wake wa kazi, namna ambavyo amekuwa akienda kwenye sehemu mbalimbali kwa ajili ya labda vikao, mikutano, namna ambavyo anatokea, kwa sababu Traore amekuwa akionekana havai suti wala havai nguo tofauti na nguo za kijeshi, na amekuwa akitembea na bastola yake kiunoni. Kwa hiyo ni mmoja kati ya rais ambaye kiukweli watu wengi sana wanampongeza na wanapenda kile ambacho anakifanya. Sasa yeye ameweza kumpongeza Constant Mutamba kutokana na kile ambacho kinaendelea Kongo, na amepongeza kwa sababu nchi za Afrika zimekuwa zikisemwa sana na mataifa ya nje, na yeye pia kuna jambo ambalo ameweza kulizungumza bana, limeweza kuwashangaza watu wengi kwa sababu Traore, rais wa Burkina Faso, yeye amekataa na amewakataza mahakimu kuweza kuvaa zile nywele bandia ambazo tunakuwa tunaona wanavaa kichwani mahakimu. Yeye ameweza kuwakataza na hataki kabisa wavae zile nywele kwa sababu anasema ni mambo ya kikoloni ambayo yameweza kuletwa na ukoloni. Kwa hiyo ameweza kumpongeza Constant Mutamba kutokana na kile ambacho anakifanya, operation ambayo anaweza kuifanya nchini Kongo, kwa sababu kinachoendelea ni kwamba hawa kuluna au hawa vijana wa Kongo wenyewe wanafanya uvamizi kwenye mji mkuu wa Kongo ambapo ni Kinshasa. Kwa hiyo mji mkuu unapokuwa na ghasia inasababisha watu kushindwa kufanya biashara zao, lakini pia inaleta hofu kwa raia wema ambao wanafanya biashara zao kila siku. Sasa Traore ameweza kupongeza kile ambacho kinaendelea na amepongeza kile ambacho anaweza kufanya Constant. Sasa kuna hii video pia ukitizama namna ambavyo raia wanavyompongeza Constant Mutamba, unaweza ukashangazwa kwamba mauaji yanatokea lakini raia wanafurahia. Hii yote ni kwa sababu wanafanyiwa matendo ya kinyama. Kwa hiyo kama raia lazima ampongeze waziri wa sheria ambaye ameendelea kutekeleza kile ambacho kinatakiwa kutekelezwa, na wanafurahia zaidi kwa sababu wanaiona amani. Wana Kongo au raia wa Kongo wanasema Kongo kuna mali nyingi sana. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna amani basi ni matajiri, yani hawahitaji kabisa msaada wa aina yoyote. Lakini vita imekuwa ni sehemu ambayo inawafanya wao wasiweze kupiga hatua, yani machafuko mbalimbali na ambayo yanakuwa yanaendelea yanawasababisha wao wasiweze kupiga hatua. Lakini pia Ambacho kinasemekana kwamba hivi vikundi ama hili kundi la Kuluna na wengine ambao wameendelea kufanya maovu mbalimbali, kuna siasa ndani yake, kwamba kuna wanasiasa ambao wanawatuma hawa vijana kuweza kufanya huo uhalifu ili kuchafua nchi kwa masilahi yao. Hilo ni jambo ambalo limekuwa likisemwa na raia, baadhi ya raia wa Kongo wakidai kwamba kuna wanasiasa ambao wanafanya hivyo ili kuweza tu kujinufaisha wenyewe. Kwa hiyo ukifuatilia vizuri kile ambacho anakifanya Constant Mutamba utagundua kabisa ni wazi ni haki ya raia kuweza kufurahia kile ambacho anakifanya kwa sababu wameteseka kwa muda mrefu. So nitakuachia utizame hizi video kidogo kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea, kijana huyu ambaye ameweza kuokoka kifo, lakini pia hawa vijana wengine ambao wameweza kukamatwa sasa na wao adhabu yao ni ile ya kifo, kama ambavyo Constant Mutamba ameendelea kusisitiza na kusema kwamba yeye atatekeleza adhabu hiyo ya kifo kwa vijana wote ambao wanafanya uhalifu na wanaharibu jiji lao la Kinshasa. Kwa hiyo hizo ndo taarifa ambazo kwa sasa zipo kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, operation ambayo inaendelea huko Kongo.
Tunakuwa na kikundi hapa ambapo mnaona ni fomu zalendo, colonel huyu na mwenzake pale ambayo mnaona walienda kubraquer dada wa batu kurupango kumutosha kule yulu Munigi. Alikuwa akishuka ndani ya taksi, wakati anashuka iko natoka ngie kunyumba, wakemutokea directement, wakemubraquer na silaha, wakemtia chini ya ulinzi, wakemkamata tena, wakemuingiza ndani ya gari. Walipomuingiza ndani ya gari, wakawashurutisha kwenda nao, ndipo walishuka. Wanapofika hapa ku station Mutinga, walinyang'anya chauffeur volant na chauffeur iko hapa Na gari ndio hii ambayo mnaona hapa nyuma ya kwetu, ambayo alienda kugonga kukibambazi, ndipo service zetu zikemushika.
Gari hiyo ile pale.
Tunakuwa na kikundi hapa ambapo mnaona ni fomu zalendo, colonel huyu na mwenzake pale ambayo mnaona walienda kubraquer dada wa batu kurupango kumutosha kule yulu Munigi. Alikuwa akishuka ndani ya taksi, wakati anashuka iko natoka ngie kunyumba, wakemtokea directement, wakemubraquer na silaha, wakamtia chini ya ulinzi, wakemkamata tena, wakemuingiza ndani ya gari. Walipomuingiza ndani ya gari, wakawashurutisha kwenda nao, ndipo walishuka.